Mechi ya Simba na Yanga, Simba walikimbia ndani ya dakika 45. Timu nzima ikunda, alotoka ndani ni Twa Hamidu peke yake. Twa Hamidu akaja kumfuata rafiki yake Shua Boy, ambaye huyu mtoto babake. Maana huyu ni Salum Abubakari, babake ndo Abubakari Salum. Bwana wenzangu weshaondoka, au unasema kwembe hakuna mechi. Yanga waenda kuangalia vyumbani hakuna mtu. Sasa hii wajue mpira sio zogo, mpira uwanjani.
Sasa walikimbia nini sasa?
Sijui wao sasa hofu yao. Yaani wakaona sasa wana tukirudi uwanjani itakuwa mvua masika.
Na ilikuwa ni mwaka gani?
Wakaumwaga. Sasa wasije wakakimbia na Jumamosi. Maana huu mpira matokeo tutawapokea. Wakishinda washangilie, wana wakipigwa wasilie. Wasije tena wakangoa viti. Atakayeng'oa viti sisi tutamdhibiti sisi wenyewe. Hatuangalie huyu Simba au Yanga. Kila alikwenda uwanjani awe mlinzi wa mwenziwe, atunze rasilimali za serikali.
Mzee Msumi.
Naam, naam.
Mzee wangu, tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo na mambo ni mengi sana. Maandalizi yameshaanza, lakini tunataka utupe darasa kidogo kuhusiana na dabi za zamani. Ilikuwaje? Ilikuwa kuelekea kwenye dabi mambo yanakuwaje?
Kuelekea kwenye dabi kwanza niweke vizuri kwanza. Simba na Yanga sisi sio maadui, ni watani. Na tunakutana kwenye mambo makuu manne. Kwanza tunapokutana watu wanafahamiana. Pili, tunaongelea ile burudani ya mpira tunaopenda. Tatu, walikuwa Simba wanawalika Yanga, Yanga wanawalika Simba katika sherehe. Na mwisho tunazikana kwenye misiba. Na kuthibitisha hili, msiba wa Juma Salumu na Mwinyi ambao wanatokea Dodoma kufika Dumila wakapata ajali. Kwa hiyo Yanga Dumila Morogoro. Yanga kama Yanga wana makundi mawili, kundi moja likaenda kuzika Msanga kwa Juma Salumu na kundi la pili likaenda Bagamoyo. Na tuliwaambia kabisa kwamba nyinyi mshaua wanetu. Taratibu zote za msiba huu sisi Yanga tuache sisi, na tulifanya hivyo. Lakini lingine labda unaweza kusema kwamba dabi ipi mzee Msumi unaikumbuka?
Dabi ipi unaikumbuka?
Katika mimi katika kuongoza kwangu mpira, dabi inaikumbuka ya Simba na Yanga Dodoma.
Mwaka gani?
Ile ilikuwa 97 mwishoni, niko 98. Na dabi hii tukiwa Mbeya, goalkeeper wa Yanga namba 1 Mfaume Asumani alikreki mgongo. Kwa hiyo Yanga tukabaki na kipa moja Joseph Katuba. Na Simba walikuwa wanalijua hilo, lakini Simba walikuwa na nafasi moja kwamba sare ya aina yoyote wao ni mabingwa. Ya aina yoyote. Wanahitaji sare tu. Ili sisi tuwe mabingwa lazima tuwafunge. Na kweli tuliwafunga kwenye dakika 80, goli la Sekilojo Chambua. Cross imetoka kwa Sabiti Bushako. Wakati huo Simba nyuma wana mabeki ving'ang'anizi, George Masatu, Matiasi Mlumba na gokipa Isa Manofu. Kwa hiyo ndio dabi mimi ninayokumbuka kwamba ile bingwa hii kwa dabi kwa mimi katika historia yangu mimi nakumbuka.
Mkachukua ubingwa mbele ya mtani.
Lakini twende mbele zaidi, tuwaambie vijana wa sasa hivi, mpira ni mahusiano, mpira sio vita, mpira sio chuki. Waache tabia za kuchukiana, hasa kitu kinachonikera mimi, kitu matusi kwa sasa. Yaani vijana sasa kutukana wao wameona jambo la kawaida, sio jambo jema. Alafu baya zaidi, hakuna jambo la kutaka ni watu kuwatusi mama zetu. Kumbuka binadamu hakuna kiwanda. Sisi tumetoka kwenye matumbo ya kina mama, lazima tuwaheshimu hao wazazi wetu. Ndio maana hata akiwa mdogo unastahili kumuita mama, sio lazima kwa mama yako wewe. Wewe una miaka 80 90, mamako atakuwa yuko hai, lakini hata mtoto mdogo mwenyewe mama yako ule mheshimu. Mbona wao si watutusi? Hebu niwaombe vijana wangu waache hii tabia hii, haitujengei heshima katika taswira wa Tanzania. Sifa ya Tanzania sio hiyo.
Sawa, mzee wangu, nataka nikuulize swali moja pia. Katika hizo dabi zote ambazo umezifuatilia toka miaka hiyo mpaka hivi sasa, labda msisimko wa dabi zamani na sasa, ipi ambao unasema kwamba kulikuwa kuna msisimko zaidi, zamani au sasa?
Zamani kulikuwa na msisimko zaidi. Na kwa sababu gani? Kwanza kulikuwa hakuna vyombo kama vya kisasa. Sawa eh? Kwa hiyo watu wenyewe walikuwa ndio sehemu ya shamla shamla na mawasiliano. Simba hapa Magomeni Shibamu palikuwa na mwembe pale. Kesho kama mtu jua mwembe siku 4. Uelewe jinsi gani na huyu kwamba dabi hizi kwa muhimu. Niligusia mwaka 74 Simba alikufa 2-1 Nyamagana. Baada ya matokeo yale, shabiki mmoja wa Simba alijitosa kwenye pipa la maji ya moto akafa.
Baada ya kufungwa. Na wakati kubeti hakuna. Sasa hivi watu wanacheza kamari. Uniwezi una ngapi una ngapi? Sasa tuyaache hayo.
Hebu kwanza hiyo ya mtu kukaa juu ya mwembe siku 4 ilikuwa
Dabi ya Simba na Yanga. Basi tu wa Simba kuonesha ile mahaba na kuwahamasisha wengine.
alikuwa ni shabiki wa Simba au wa Yanga? Ikawaje sasa baada ya mtu kukaa juu ya mwembe kwa siku 4?
Ile ilikuwa katika shamra shamra. Lakini kama itoshi kuona jinsi gani kwamba sisi sio maadui ni watani. Mechi ya Simba na Yanga. Simba walikimbia ndani ya dakika 45. Timu nzima ikunda alotoka ndani ni Twa Hamidu peke yake. Twa Hamidu akaja kumfuata rafiki yake Shua Boy, ambaye huyu mtoto babake. Maana huyu ni Salum Abubakari, babake ndo Abubakari Salum. Bana wenzangu weshaondoka. Au unasema kwembe hakuna mechi. Yanga waenda kuangalia vyumbani hakuna mtu. Sasa hii wajue mpira sio zogo, mpira uwanjani.
Sasa walikimbia nini sasa?
Sijui wao sasa hofu yao. Yaani wakaona sasa wana tukirudi uwanjani itakuwa mvua masika.
Na ilikuwa ni mwaka gani?
Wakaumwaga. Sasa wasije wakakimbia na Jumamosi. Maana huu mpira matokeo tutawapokea. Wakishinda washangilie, wana wakipigwa wasilie.
Si wanasema wanalipa sasa kisasi.
Wakipigwa wasilie, wakishinda washangilie. Lakini mimi nataka kuambia kitu kimoja tu. Hii nataka uondoke nayo. Usitumie kota kupopoa dodo. Tingisha mti zitadondoka, utaziokota tu. Sasa sisi tunaenda kutingisha mti tutaziokota. Wala tutumii kota. Waseme wao ubaya ubwela, hii neno la Kizaramo tu.
Maana yake ni
Sasa neno la Kizaramo ubaya ubwela, ubaya umerudi, uko wapi? Lakini sasa hii sentence itakuja na badilika, itabaki ile gagaja gabwelela. Yaani yale yale yamewarudia. Ubaya ubwela umekufa 2-1. Wakaja tena wakakamua akachukua kimoko. Sasa ubwela wa bwelela. Sasa waje wasijaribu kutunga tunga misamiati tafasiri yake waijui, watuulize sio na lugha zetu. Tuambie neno hili mwenyewe Mbwiga wanalitumia wao wamedakia tu. Watafute neno lingine.
wanasema kutoka 5 baadaye 2 baadaye 1, sasa hivi wanasema sasa hampati.
Hizo zote ni herufi tu. Zote ni herufi tu. Unaweza ukaanzia kwenye 9 mpaka ukashuka ukapata 1. Sawa eh? Na ukaanzia 1 ukakwenda mpaka kwenye 9. Zote tarakimu tu. Na ya ziada ambayo haina mpaka popote inacheza ni 0. Sawa. Kwa hiyo kikubwa tu TFF wafate taratibu sahihi. Kwa sababu watu hii dabi inaangaliwa na Watanzania na sio kuwa Watanzania. Na kuna wengine wanatoka sehemu tofauti tofauti. Ile dabi ile kwamba timu tu kabisa sisi wazee, kwamba nyinyi vijana sasa tuache sisi tuwaoneshe hawa kwamba hawa watoto wetu. Si uliona mashabiki wa Arsenal ulikuja nchi kushuhudia dabi? Sasa mpira hauko hivyo. Waache na usitafute maisha ya mkato kwa njia ya kubeti. Kwa kubeti wafanye kazi. Kwa sababu hawa ndio wanaotusumbua. Mpira ni furaha, ni mahusiano, watu wanajuana. Ndio maana Sunday Manara rafiki yake alikuwa Kibadeni. Habari Kibadeni. Kibadeni za Simba. Sunday Manara Yanga. Sasa mpira ni mahusiano. Chukulia mfano, huyu msemaji mnamsikia huyo? Alikuwa msemaji wa Simba kama msemaji wa Yanga. Huyu Haji Sunday Manara. Sawa. Yule mjukuu wa Hassan Haji. Babu yake kwa mwenyekiti wa Simba. Vitu vya kawaida tu. Sasa wasiwe na hayo. Wasitafute visingizio kupalulana. Lakini lingine angalizo, serikali inatumia gharama kubwa viwanja hivi. Wasije tena wakang'oa viti. Atakayeng'oa viti sisi tutamdhibiti sisi wenyewe. Hatuangalie huyu Simba au Yanga. Kila alikwenda uwanjani awe mlinzi wa mwenziwe, atunze rasilimali za serikali. Serikali inatumia gharama kubwa, pesa nyingi kwa ajili ya wapenda michezo. Sasa lazima hicho kitu viheshimu.
Bana, shukrani sana mzee wangu.
Asante bwana, karibu tena. Haya.